Wewe utaenda tu.
Wewe utaenda.
Sasa tuhakikishie kwamba si wewe.
Si wewe.
Ya explain yani wewe si wewe, tukuache uende.
Mwambie si wewe, tukuachilie wewe uende.
Masai, uko na namba yangu?
Hey, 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 okay, sawa sawa, mko mnaendelea vizuri.
Alan.
Sasa nabisha nini sasa na nikupigia sasa simu na wana Ni huyu, so nilikuwa nimpigia simu hapa.
Masai. Alan ni huyu.
Unaitwa Alan nani?
Kitai.
Huyu anaitwa Alan nani?
Sijui.
Si ni wewe?
Hiyo jina ni yangu.
We, DCI. Ofisa mkubwa. Hii watu kuna venye wanatuchezea. Na mjui kama ni DCI, ujue ni ofisa au tuko na mambo mingi ya kufanya. Na mwezi tukalisha hapo kwa kitu moja.
Uzuri si wewe, si ndio?
Nzuri.
Si huyo. DCI, pigie simu, wacha nishike hapa.
Wacha tungojee Alan akuje wewe.
Wewe ukafunga mlango umeacha kifungu madam. Si kifungu niliweka hapo.
Madam.
Ai, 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 ai. Iko hapo juu ya wall na
Hii ni ya wapi?
Hii ni ya nyumba.
Na hii?
Hii ilikuwa ya bag.
Huu madam.
Na hii?
Hii ilikuwa ya kifungu ilipotea, lakini kofuli ilipotea.
We, sasa mimi ndio naditi wa kambi hiyo station. Mimi ndio OCS, huyu ni mdogo wangu. Huyu ndio tunafanya naye kazi DCI. Kifungu ya pikipiki iko wapi? Ukimpigia yeye Mama Shon akuletee bibi yako. Iko wapi?
Si nilikuwa nimeweka huko, yuko juu ya
Iko wapi? Iko wapi?
Sasa nafinywa hivi, nafinywa hivi na hata huwezi ongea madam.
Ukifinywa hata mbele ya
Iko wapi?
Sasa mnanifinya mbele ya miremba.
Eh?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kumaanisha ni mkora. Wewe ni mkora wewe.
Hey, Sasa.
Kwa nini? Eh? Kwa nini? Na niangalie.
Yes.
Mbona mama nafikiri unaenda kumtafutia na wewe unaenda kufanya vitu alivyo huko nje. Wewe ni mkora, wewe ni mwizi, angalia nywele, angalia ndevu, angalia vile umevaa.
Hata mtu hawezi sema you are a former officer.
Oh, former officer.
Nani?
Maisha ndio imenipeleka hivi.
Hata kama maisha ni ngumu aje.
Haki ni maisha.
Represent yourself so ukuwa decent kidogo.
I cannot represent myself.
Kuwa decent na nini, ndugu yangu?
Nyumbani kwetu ni very mbali.
Former officer.
Kuwa decent nani?
Former officer, angalia nywele, angalia ndevu Angalia miguu, angalia venye viatu
But I'm a former.
Former officer, but you are
inakaa.
Sawa ya ukana.
so stupid.
Angalia manguo.
Wewe ni stupid kabisa.
Wewe nani?
Why are you allowing yourself to be associated with such
Wewe uko sure hiyo funguo inaletwa? Uko na uhakika hiyo funguo inaleta? Mimi sitaki tukue tunakaa hapa pengine kupoteza time. Kama unajua ufunguo hakuna, tuambie tukurudishe session, sababu hakuna haja tushinde hapa na wewe tunaongea na wewe kitu
So
Hata naona
moja.
kama hakuna kifunguo, kama hakuna kifunguo, tuambie hakuna kifunguo.
masaa ya sapa iko karibu, si ndio?
Turudi station tu.
Mimi napeleka kijana gari yangu.
Afisa Boss. Nimeomba tu niongee na yeye tena. Nione kama anakuja ama anafanyaje.
We.
Kwa hivyo hii credit yangu mama utamaliza na kuni.
Kumaanisha ni mkora, si ndio?
Afande, nimekubali, mimi ni
Kumaanisha ni mkora.
We, make
mkora.
Kumaanisha ni mkora.
Mimi ni mkora.
sure We, make sure Hiyo credit tunatumia, make sure utarudishia huyu.
Yes.
Sawa?
Nikipata kazi ni
Unamwekea credit ya pesa ngapi?
Mwekee credit.
Ongea, ongea kwanza.
sahii bado siwezi mwashua juu sina hata labda
Unamwekea credit ya pesa ngapi?
Wacha tuanze aongee na yeye.
kama bibi akuja anisaidie na 100.
Wacha aongee na simu kwanza. Ongea na umwambie umeshikwa utaona.
Ah ah.
Wacha aongee na simu.
Sijaribu kuambia umeshikwa hapa. Mwambie akuje station. Hata sisi mahali unajua.
Si sasa mahali mnakutananga. Ni mahali anajua.
Hello.
Mama Shon.
Nimefika center.
Si uteremka hapa chini kwa mto.
Okay, sawa.
Kuja hapa tu kwa mto. Si unajua hapo mahali nini kuna wale vijana ile siku tulinunua sukuma pale chini kwa mto.
Najua hapo nakuja sasa hivi.
Haya, asante. Umebeba kifunguo?
We, wacha nikwambie bro. Mimi ni officer.
Yes.
Mimi ni OCS. Mimi ni mkubwa huyu. Huyu ni DCI. Huyu ni mkora. Hata vitu naambia bibi yako, mahali mnanuanga sukuma, huku kusema mahali mnakuwa na sukuma, utasema kwa kichaa
Kichaka, lakini ukitembea na huko chini afisa wanapandanga. Kuna yes.
kuna sukuma. DCI.
Yes sir.
DCI.
Yes sir.
Huyu kijana ni mkora. Officer, hii ni mkora.
Yes, sir.
Peleke station sahi.
Wewe nani, kama unajua kuna kifunguo inakuja,
Haki afisa. Kifunguo kikifungua inakuja afisa.
ndio nakwambia mimi sina muda wa kupoteza hapa. Mimi sitaki ukae ukinisumbua.
Haki afisa.
Na mimi nimekwambia mko wengi, lakini unataka kujifanya wewe ni kama hujui kitu, lakini wewe ni mkora.
I'm tired of these things.
Wewe ni mkora.
Eh?
Nilikuwa mimi ni mmoja afisa.
In fact, me, if Bwana Sir, can you please
Wewe ni mkora, wacha nikwambie. Na hiyo ukora uko nayo tunaijua, unasikia?
Yes sir.
Afisa.
give me permission?
Tunajua ukora yote, so
Yes sir.
Wakati tuna arrest hawa watu,
usijaribu kucheza na mimi.
Kweli.
Yeah.
Yes sir.
Give me permission.
Yes sir.
Wakati tunapata hiya jamaa wako associated with this thing about Madam Liz and our so-called thing, eh? Let us finish about this cartoons bana. Hawa watu wametusumbua. Tumeishi kwa kichaka. Bwana DCI here, I can lead. Huyu jamaa tumechoka na nini na hii.
Ngoja. Afande, DCI mlikutana saa ngapi?
DCI, we have been in this mission for at least
Nani amekuwa duty na huyu jana
Huyu mtu ni mimi jana, we have been with you yesterday.
na ASD na leo
Leo tuko hapa tu mimi na yeye.
nani amemtoa hapo station?
Station mimi nimetoa wakati nimeagizwa na DCI.
Na wakati nimekutuma pale, unajua ile wakati DCI, unakumbuka ukinipigia simu ukiniambia umefika pale kwa ofisi, nikakwambia mimi na prepare nafika.
Yes sir. Yes sir.
Nani ametoa gari akileta hii mtu hapa?
Ni bwana nani Mike, huyo jamaa, huyo dereva.
Na hiyo wakati bwana Mike akimleta huyu ofisa, lakini alikuwa ametoka ndio amefika. Niuliza afande Deno ule mabusu, sababu tulikuwa tumesema kesho ni
Tomorrow is on, is this on Thursday ama sijui, I don't know.
office DCI, kesho ni lini baba?
Yes sir. Tomorrow.
Kesho ni lini?
Kesho ni Wednesday.
Wednesday.
Good. Wewe DCI, hii mtu anaenda kotini ama tufanyaje?
Huyu lazima aende kotini huyu.
Kotini kesho saa ngapi?
I think today ndio tunafaa tumalize hii maneno yote.
Na nani atapeleka hiyo kotini kesho? Utakuwa na DCI atakuwa saa ngapi?
Taona mapema venye itakuwa
Afisa, si uliniambia?
Ni officer Deno.
sababu ya shughuli.
Bisa.
Kesho unaamka saa ngapi? Uko duty saa ngapi? Unaingia saa ngapi?
Kesho niko saa 1 saa.
Saa 1. Sasa hii mtu inafaa
Kesho niko patrol, nilipata ile nini mlipanga juzi, I'm supposed to go, niko patrol kesho jioni.
Na sasa kesho nani ako duty? Kwa nani on duty kesho?
Jioni sijui mchana siko kazi.
Asubuhi, mchana. Sasa kesho jioni utakuwa patrol. Huyu na officer DCI.
Yes sir.
Kesho unapatikana saa ngapi?
Kesho programu yangu ni tight, juu bado kuna kesi nafuatilia.
Aya, DCI, nakuomba kesho una officer Deno,
Yes sir.
Yes.
kuna gari hii gari yetu Land Cruiser iko na mafuta. Pelekea mtu pale wapi? Pale. Enda pale. Umeelewa?
Abukiwe.
Abukiwe aingie huko remand.
Okay.
Si sawa?
Sasa.
Mnaweza peleke tu mahakama yote aende remand.
Okay.
Si sawa?
Ah, habari ya mama?
Nzuri. Basho, nini naendelea?
Yes, habari yako? Kwa hapa nilishikwa, umeniletea?
Ndio kifunguo.
Madam, wewe hata salimia maofficers au ni maofficers?
Yes. Naona.
Umetuona? So wewe salimia sababu umeona.
Si nimeona habari yenu ni mzuri.
No.
Nikuulize, hii kifungu unampatia wewe ni nani kwake?
Mimi ni bibi yake Baba Sean.
Mimi nimefika hapa saa hii.
Yes.
Na wewe ni nani kwake?
Mimi ni bibi yake.
Wewe ni bibi yake. First
Bibi yake, the one and only.
kuna kitu amekwambia?
Ah, hajaniambia kitu.
DCI, tibonge ni madam.
Yes. Umesema unaitwa nani? Mko na watoto na yeye?
Niko patrol. Niko patrol, niko area ya
Anafanya yeye anafanya kazi gani?
sir.
Yeye anafanya mjengo tu.
Sir. Sir.
Uko na uhakika?
Ya, niko na uhakika.
Hii ndio
Niko hapa patrol kidogo.
Yeye ni mjengo.
Eh.
kwa hii sekta ya ujenzi, huyu jamaa
Maisha yake yote.
Niko hapa patrol.
ako kitengo gani cha huu ujenzi?
Yes sir. Niko hapa patrol kidogo.
Anafanya nini kwa hii ujenzi? Unajua mjengo kuna mafundi, watu wa mikono.
Mimi ndio
Huyu jamaa
Ni mtu wa mkono tu.
huyu ni mtu wa mkono. Huyu jamaa.
Nikuulize madam, hii kifunguo ya pikipiki unajua mambo yake?
Yes. Hii ni kifunguo ya pikipiki ama ya nyumba?
Ndio nakuuliza swali unijibu vile nimekuuliza. Kifunguo hii unaijua mambo yake?
Sijui. Hajaniambia.
Haujajua kwamba ni kifunguo ya pikipiki?
Ah ah. Hii ni kifunguo ya nyumba yetu.
Ya nyumba.
Yeah.
So kwa sababu amekupigia simu tukiwa hapa akakwambia ulete kifunguo na umesema ni ya nyumba, how comes wewe ndio umefunga nyumba na unamletea kifunguo?
Yeah.
Mbona unataka kunipima akili? Umemletea kifunguo ya nyumba kwa msitu unafanyia nini?
Mimi najua kifungu moja, kifungu ya nyumba ndo si tuko nayo.
Na mimi nataka nikuulize swali rahisi sana, hatugombani. Kifunguo ni ya nyumba, si ndio? Amekupigia simu ulete kifunguo. Sasa wewe ndio umeleta kifunguo, umefunga nyumba ukakuja, ukikuja.
Eh.
Na wakati umefunga nyumba ukikuja unamletea kifunguo ya kufanya kazi gani? Kwa sababu ni ya nyumba.
Mi ameniambia kifunguo iko juu ya kabati na hii ndo kifunguo iko, kifunguo ya nyumba. Eh.
Sasa kama wewe mama na ulikuwa kwa nyumba, mzee anakuambia niletee kifunguo na unafunga nyumba, Na ndio uone unatupima akili, unamletea kifunguo alikuwa apeleke wapi? Unafunga nyumba yenye wewe unaishi ndani, unakuja kuona mzee na unamletea kifunguo.
Acha nimuulize. Acha nimuulize mwenyewe. Baba Sean, umeniambia nilete kifunguo.
Yes.
Kifungu gani umeniambia? Si ni hii kifunguo.
Kwa nataka ya pikipiki niliacha hapo juu ya TV.
Unakuanga na pikipiki wewe?
Si pikipiki nakuanga nayo madam. Sasa
Wewe Baba Sean usinipime akili sawa?
Ala, wewe madam.
Usinipime akili.
pikipiki nakuanga nayo.
Unakuwa na pikipiki kuanzia lini wewe?
Kwani pikipiki ya blue nakuanga nayo hujaiona?
Ati pikipiki ya blue.
Nakuuliza madam, tusianze kugombana, wewe ni bwana wako, si ndio? Nataka kujua kitu moja. Huyu bwana wako kuna wakati anakujanga nyumbani na pikipiki?
Sijai muona na pikipiki.
Niko na pikipiki madam.
Hujai muona na pikipiki?
Hapana, Baba Sean.
Ay ay ay.
Angalia hapa. Unajua tunaweza ongelelea pikipiki. Hii pikipiki unajua hii inafichwa hapa ndani.
Hey, Baba Sean.
Hii pikipiki hujaiona hata ile siku tukitembea nayo na huyo ndugu
Sasa
Sema ukweli.
yangu.
nikuulize madam,
Ai.
Yes.
umesema huyu ni nani kwako?
Ni bwanangu.
Bwanako.
Yes.
Umekaa naye miaka ngapi?
Miaka mingi sana, 6 years.
6 years.
6 years.
Yes.
Na hiyo 6 years hakuna mwenye amekwambia mali amebuku pikipiki ama amenunua mali.
Sijai muona. Pengine tukienda kanisa.
Na mkienda kanisa mnapanda pikipiki ama mnatembea magari
Tunapanda tu pikipiki ya watu tu boda wa kawaida ya.
ile ya kulipa. Sasa kumaanisha bwanako ni mkora na wewe pia ni mkora.
Mi si mkora, nasema ukweli.
Sababu nataka nikuulize, mimi ni OCS, huyu ni mdogo wangu. Bwana OCS, DCI, hao ni wakora. Mbona amekupigia simu umeletea kifungu, ukaletea kifungu sahi? Na mimi ndio nimefika hapa sahi.
Hajaniambia kifungu gani. Ameniambia kifungu na mimi najua kifungu moja.
Na sasa
Madam,
nikuulize kitu moja.
Yes.
Mbona ungemuuliza swali venye amekwambia kifunguo na wewe unachukua kifunguo umefunga mlango umekuja?
unamletea kifunguo.
Mbona usimuulize swali kwa nini unafunga
Sasa unajua afisa, acha nikuambie.
Kifungu ni ya nini?
Eh?
Wewe ukiniambia nipe simu, sitakuuliza simu gani, nakupea simu yangu. Sasa mimi nimemletea kifungu yenye tuko nayo kwa nyumba. Na ni kifungu.
Na ametumia jina ya pikipiki. Madam, wewe ni mkora.
Ameniuliza hapa.
Wewe ni mkora.
Mimi si mkora.
Unajua usijaribu kubishana na sisi.
Mbona we, afande.
Wewe umesema vizuri kifunguo naletewa.
Hii mtu ni mkora.
Yeah, ni ndio hii nimeleta.
Amekupigia simu lete.
Si nimeleta.
Wanashirikiana tu wote.
Na sasa umefunga mlango, nimekuuliza swali anakujanga na pikipiki?
Watu.
Swali lingine umeniambia wewe ni
Akujangi na pikipiki.
Madam,
mjengo.
Yes.
wewe ni mkora.
Mimi si mkora.
Haya.
I'm officer. Mimi ni officer.
Yes. Yeah.
Mimi ni OCS. DCI mdogo wangu.
Yes.
Huyu amekupigia simu. Afande DCI amepigia simu.
Yeah.
Afande amepigia simu.
Amepiga simu.
Madam amepea nini? Kifunguo. Mbona umepea kifunguo ya nyumba na unajua una pikipiki naye?
Leta kifunguo.
Madam,
Yes.
Ama hujaangalia hapo juu.
mimi sio mtu mzuri.
Si ndio nakujua.
Mama Sean, hujaangalia hapo juu ya TV, juu ya nini?
Yes. Wewe nimeangalia kifungu yenye imekuwa.
Haki sweetheart, ni nini sasa ni shida iko
Baba Sean, unajua usiniweke mzigo, sawa?
We tusiende mambo mengi, fanya hivi.
wapi? Si kifungu
Wewe peana kifungu ya pikipiki wewe mwenyewe unajua, mimi sijui.
Wewe umesema bwana wako anafanya kazi gani?
Sasa wewe umeleta kifunguo, wewe hujui kifunguo ni ya nini?
We umesema bwana wako anafanya kazi gani?
Hii kifungu yenye tuko nayo. Mjengo.
Mjengo.
Yeah.
Kwa nini unanidanganya?
Sina sema ukweli afisa.
Yeye amesema si mjengo.
Huyu si the police officer.
Huyu ni police officer.
Amesema nini?
Wewe
Si
Ni police
unamjua?
alikuwa terminated ama hujui
officer.
Huko kitambo, kitambo akaiacha ndo akakuja kwa mjengo.
maneno?
We, DCI, DC officer.
Okay.
Huyu bibi na huyu mwanaume, huyu officer X. Officer, hii watu wanajuana.
Yes sir.
Madam pia ni mkora.
Si hii ni bibi yake.
Hapana, hapana.
Sababu wewe
Ama mnashirikiana kwa hii ujinga
Hapana, hapana afisa.
sister
anafanya hii.
Yes.
umekaa naye miaka 6.
Yeah.
Mtoto ako na miaka ngapi?
Miaka 3.
Ako miaka 3. Class?
Hajaenda shule, hatuna pesa.
Hajaenda shule.
Yeah.
Kwenu wapi?
Kwetu. Kwetu ni huko.
Ni sawa.
Yeah.
Kwenu huko. Na kwa kina mzee ni wapi?
Huko Ujaluoni.
Ni sawa. Miaka 3. Kifungu ni ya nini umemletea? Officer, hebu angalia kifungu ni ya nini?
Afisa.
Kuna pikipiki hapa.
Wewe, hebu leta hii kifunguo nani?
Na mbona kuuliza wakati umekuja hapa, mbona kuongea kama wewe officer unapea kifungu?
Hebu ingiza kwa hiyo pikipiki uone kama ni yake. Hebu jaribu kufungua nayo.
Madam, sister, mimi ni officer OCS.
Sinda ameniitisha. Yes. Yeah.
Mimi ni mkubwa ya hapa hiyo station. Napeleka polisi. Utasema ukweli. Kama unashirikiana na brother yako ama bwana yako.
afisa.
Mi sijui
DCI,
Yes.
kitu, sijui.
tuponge ni watu.
Sungemwacha sasa tukienda na yeye ndani tena.
Afisa, acha nikueleze.
Sasa mtoto atakula aje?
Hebu ongea ukweli. Mimi usipoongea ukweli na kuweka ndani hata wewe.
Kitu hata igurumi nani bana.
Sawa, acha niongee ukweli.
Alafu hata mahali
Acha niongee ukweli.
Ni kana gani afande?
imewekwa.
Ni kana gani?
Iwekwi hata hii.
Angalia, angalia, rudi hapo, rudi hapo nikwambie kitu. Finya DCI. Ongeni mtu niangalie pikipiki. Ongeni na watu.
Madam,
Yes.
Officer, umefinya
mimi sitaki maneno na
Hapa. Hiyo ndo ukweli wangu kabisa. Kama kuna kitu ingine, yeye mwenyewe ndo anajua. Lakini hiyo ndo ukweli wangu. Juu mimi ameniambia nilete kifunguo.
Umesema unaitwa nani?
Pikipiki.
Hii si ya pikipiki.
Mama Sean.
Sasa ya pikipiki kwa wapi?
Umesema kazi yake yeye anafanya tu kazi ya mjengo.
Madam.
Si kifungu nilikwambia iko juu hapo juu ya TV.
Nani? Abu,
Baba Sean, hii ndo kifunguo.
Abu tupatie ufunguo ya pikipiki.
Hii ndo kifunguo yetu.
Mama Sean.
Yes.
We madam.
Madam.
Yes.
Hebu leta hiyo kifunguo nione.
Rumisha. We. Utaongea
Afisa, kifungu nimeacha juu ya TV.
Utaongea mtaongea.
Madam, umeangalia hapo juu vizuri?
Baba Sean, wewe,
Umeangalia juu vizuri? Hapana, hebu usema ukweli.
hebu hii maneno ya pikipiki uliambia nani? Juu mimi hujaniambia story yote ya pikipiki.
Lakini nimeacha hapo juu. Umeangalia juu ya wardrobe hapo vizuri?
Afande.
Mimi nimeangalia pale umeniambia.
Kifungu ni hiyo lakini kifungu ni hiyo, pikipiki tu ndio imekaa hapo.
Hapana, kifungu iko hapo. Kwani kuna mtu ameingia kwa nyumba? Hapana.
Labda haina mafuta.
Hizi siku tatu kuna mtu amekuja kwa nyumba.
Ni mafuta haina.
Ongea. Bibi yako amekuja alafu unashindwa kuongea.
Si kifungu nilikuwa nimeacha hapo juu. Madam, kuna mtu amekuja kwa nyumba?
Hakuna, ni mimi tu na mtoto.
Na sasa kama ni wewe tu na mtoto, ama mtoto anaweza kuwa amepanda huko juu.
Hapana.
DCI. Hiyo ndio kifungu ya pikipiki.
Ni haina igurumi, sijui kama
Leta kifungu.
Kifungu niliacha ama wewe ukafunga mlango umeacha kifungu madam.
Nakuongelesha. We.
Si kifungu niliweka hapo.
Madam.
Ai, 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 ai.
Kifungu ya pikipiki
Iko hapo juu ya wardrobe na
Hii ni ya wapi?
Hii ni ya nyumba.
Na hii?
Hii ilikuwa ya bag.
Ai, huu madam.
Na hii?
Hii ilikuwa ya kifungu ilipotea, lakini kofuli ilipotea.
We. Sasa mimi ndio naditi wa kambi hiyo station. Mimi ndio OCS, huyu ni mdogo wangu. Huyu ndio tunafanya naye kazi DCI. Kifungu ya pikipiki iko wapi? Ukimpigia yeye Mama Sean akuletee bibi yako. Iko wapi?
Si nilikuwa nimeweka huko yuko juu.
Iko wapi? Iko wapi?
Sasa nafinywa hivi, nafinywa hivi na hata huwezi ongea madam.
Ukifinywa hata mbele
Iko wapi?
Sasa mnanifinya mbele ya miremba. Ai, ai.
Eh? Toa haraka kifunguo. Ya pikipiki iko wapi?
Ujaangalia
Wewe ndio Mama Sean.
Wewe.
Wewe. Wewe ndio Mama Sean.
Bwana, ni mimi sina muda wa kupoteza na wewe, unasikia?
Sina muda time ya kupoteza.
Sina muda wa kupoteza na
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.